Yes, it's your boy Mr. Info JBS is ready kukupa kila kitu ambacho of course kimeendelea kupop kwenye masuala ya entertainment. Moja kati ya story ambayo imeendelea kusumbua anakuwa most trending zaidi Bongo Bongo ni kauli ya mtayarishaji pamoja na mwanamuziki S2kizzy, ambapo alipokuwa anafanyiwa mahojiano kwenye kituo kimoja cha habari, alipoulizwa swali kwamba kwenye karne hii na kwenye ukanda huu Afrika Mashariki anahisi ni producer gani ambaye anaweza akaleta competition naye kwenye masuala ya production, au sio? Alichokuja kukisema S2kizzy kwamba kwenye karne hii na kwenye ukanda huu Afrika Mashariki hakuna producer yoyote yule ambaye anaweza akaleta competition zaidi, ataendelea kustick kuwa ni miongoni mwa maproducer bora ambao hawajawahi kutokea kwenye karne hii ya 21. Lakini alichoendelea kustick zaidi, aliendelea kutoa shout out pamoja na mashavu na heshima kwa producer P-Funk Majani kwamba amekuwa ni miongoni mwa maproducer ambao wameendelea kustick kwenye ile ile piki yake toka way back ago huko kwenye miaka ya 1990 ambapo alikuwa anapiga show, ambapo alikuwa anapiga production na kina Professor J, kina Jmo, kina Albert Mangwair ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa wameendelea kufanya nao kazi P-Funk Majani. Lakini ukimtoa P-Funk Majani, alichokuja kukisema S2kizzy, hakuna producer yoyote yule ambaye anaweza kuja kucompete naye kwa sababu amekuja na vigezo vyake vyovyote vile ambavyo vimemfanya yeye aendelee kujiona ni miongoni mwa maproducer ambao wameendelea kufanya vizuri zaidi kwenye karne hii ya 21 na kwenye ukanda huu Afrika Mashariki. Miongoni mwa ngoma hiyo ilikuwa ni ngoma ya Tetema ambayo ni miongoni mwa ngoma ambayo zimeendelea kufanya vizuri zaidi worldwide, au sio? Ukiangalia katika tuzo za Grammy ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuja kuwa big nominated kwenye albamu ya Maluma, au sio? Yes, hiyo ni kigezo ambacho kimeendelea kumfanya mshikaji aendelee kujiona kwa kwamba yeye ni miongoni mwa maproducer ambao hawajawahi kutokea kwenye karne hii ya 21. Akaja kuongezea na ngoma ya Shuni miongoni mwa ngoma ambazo ziliendelea kufanya vizuri zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, hata ukiachana na ukanda huu wa Afrika Mashariki, duniani kwa ujumla ni miongoni mwa ngoma ambayo imeendelea kufanya poa zaidi. Sasa hiyo kauli imekuja kuleta contradiction kwa Mnyamwezi S2kizzy kwa baadhi ya maproducer, na miongoni mwa maproducer hao ambao wamekuja kuleta doubt na kauli ya S2kizzy amekuwa ni Abbah. Amekuja kushare ujumbe mrefu kwamba ni kitambo kwamba yeye hajaingia production, lakini zile ngoma ambazo amezifanyia production zimeendelea kusumbua zaidi mtaani na kuendelea day after day after day akipita mtaani na kuwa anasikia ni Abbah. So kama wakiendelea kukaa kimya zaidi, atakuja kuwaletea sound nyingine ya music ambayo watu wataendelea kujifunza. Sasa ukiachana na Abbah, mwanamuziki Songa amekuja kupop zaidi, amekuja kusema kwamba S2kizzy ameendelea kuonekana ni miongoni mwa maproducer bora kutokana na aina ya wasanii ambao ameendelea kupiga nao kazi kama vile kina Diamond Platnumz, kina Jux, kina Marioo, ni miongoni mwa wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri zaidi na ngoma zao zimeendelea kufanya poa zaidi. Sasa kutokana na kauli ya Songa, S2kizzy amekuja kumjibu mshikaji kwa kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wameendelea kusema kwamba wasanii ambao ninafanya nao kazi ndio wameendelea kunibeba na mimi kuendelea kuonekana kwamba ni producer bora. Basi hao wasanii ambao ninafanya nao kazi waende kufanya kazi na maproducer wengine, waone kama ngoma zao zitatembea kama ambavyo zimetembea jinsi ambavyo nazozipiga mimi. So unazungumzaje kauli ya S2kizzy?